TV, we make it happen.
Yes, karibu sana kama nilivyokuambia, baada ya mchezo au dakika zote 90 za fainali ya watoto wadogo kwenda kwenye hatua ambayo itakuwa ni ngumu kuamua nani ana possession ya kupita, nani ana possession ya kubaki. Hii ni hatua ya matuta na hii ni Kasaco TV. Mimi ni Captain El Milagroso Lopa P Bashilwango, moja kati ya watu ambao wanakuletea burudani safi kweli kweli. Hatua au mikwaju ya penalty, Abe dhidi ya Jashe Bilombe, nani ataibuka mshindi wa ligi ya watoto wadogo, ligi ambayo imeenda kwa spidi spidi hivi? Golikipa Maguru wa zamani huyu wa timu ya Onze Rapids, lakini pia golikipa Deza Sumaili akiwa wanapewa wote maelekezo na mchezaji na referee Audrey wa katikati kweli kweli, na kuamuru nani atakuwa mshindi wa shindishano hili ambalo lilikuwa lina upinzani kweli kweli. Hawa walikutana kwenye hatua ya makundi na timu ya Abe Manyuki wa Mashariki Kaskazini na wakawafunga bao 1-0 timu ya Jashe Bilombe, na ile wamelevel aggregate kwa bao 1-1. Hatua ya penalty imeanza tayari na atakaa moja kwa moja katikati ya uwanja Deza Sumail, na ameenda Jean Kaula Super Maestro wa Tendere, jezi nambari 8 naoza, moja kati ya wachezaji ambao wana CV kubwa kwenye soka la hapa kambini Nyarugusu. Jean Kaula wa Tendere naoza, jezi nambari 8, kiungo wa zamani huyu wa timu ya Etoile du Kivu ya pale Bukavu, moja kati ya timu ambazo zilipata tiketi ya kushiriki ligi kuu ya DRC kwenye zoni B. Ameushika vizuri Jean Kaula. Mashabiki hawana imani na Jean Kaula, lakini ameenda kuwafungulia akaunti ya magoli timu ya Jashe Bilombe. Jean Kaula wa Tendere. Sumaili Deza anamwangalia Jean Kaula, anatulia. Jean Kaula, Jean! Jean! Unawapeleka wapi timu ya Jashe Bilombe? Unaipeleka wapi hii timu kubwa brother? Wewe ni Jean Kaula naoza. Nilikuwa sijamalizia kusema mashabiki hawana imani na Jean Kaula akienda kupiga penalty. Golikipa Deza tayari amefanya ya kwake. Huyu ni moja kati ya magolikipa ambao kombaini ya kambi ya wakimbizi ya wapatikanao Kigoma, Kasulu, Tanzania, mashariki mwa Afrika wanaamini zaidi. Cheza vizuri sana Sumail. Anaenda jezi nambari 2. Huyu ni mpigaji wa penalty kwenye game akipata timu ya Abe. Anaenda kupiga Jonathan, kijana Mtanzania huyu, moja kati ya vijana ambao wanapiga kabumbu biriani. Golikipa Maguru ameamurisha tayari, weka goli kule Rangwe. Akaunti ya magoli imeanza tayari upande wa timu hii ya Abe. Cheza vizuri sana Jonathan. Golikipa Ngoboi, golikipa Ngoboi, unaweza ukamwita mikono elfu. Deza Sumaili naoza wa timu ya Manyuki wapatikanao kaskazini mashariki mwa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Anaenda jezi nambari 18 Juma Crispin. Na hawa ni wachezaji ambao walishindwa penalty kwenye fainali dhidi ya Miracle uwanja wa Yokohama na wakapoteza fainali ile. Juma Crispin, lakini pia anaenda Sumaili Deza kaa uwanjani na kuwaambia mashabiki, tulieni, sisi ni Manyuki, hatuwezi kufungwa kamwe na timu ya Majogoo. Crispin Juma, rudi tena Juma Crispin, Juma weka ndani kule. Golikipa Deza Sumaili alikuwa amemfuata mguuni, lakini mipango si matumizi. Bao 1-1. Penalty ya pili upande wa timu ya AB3. Akifunga watakuwa wameanza kudai, lakini mzani unasema 1-1, lakini Jashe Bilombe tayari wao wamepiga penalty 2-1. Jezi nambari 7 Kashindi Alex, ni ingizo jipya hili, ni mchezo wa kwanza anacheza huyu, anacheza vizuri sana dakika 90 zote hizi za mchezo. Kashindi Alex anaenda kuongeza akaunti ya magol. Aiza Tafel, golikipa Maguru alijaribu kutouch football Lakini referee Audrey anamwambia kwamba kaa pale, kama ni kudaka dakia ndani, kama ni kushindwa liingie ukiwa ndani. Jezi nambari 7 anarudi kweli kweli, Kashindi Alex, mchezaji wa pili, acheza vizuri sana, anaenda acheza vizuri sana Alex, weka goli kule. Hii ni penalty nzuri sana brother. Anasema mimi ni mzee na wale watoto tu, kaa mgongoni hapo nikulee, utapata mafunzo kutoka kwangu. Anaenda Rika, mchezaji wa pili upande wa Abe, ameweka nyavuni tayari, na mchezaji wa kwanza Jean Kaula ameshindwa. Anaenda mchezaji wa tatu wa timu hii ya GH Bilombe ambaye ni Rika. Ana nambari 10 Rika anarudi nyuma. Rika Deza amehamishwa wrong way. Rika anapiga na kusema kwamba I'm strong brother and I often score. This is not my first time to score in a particular match like this one. I've just scored in so many finals and today I can score and I've just scored it again. Tayari ameongeza count, inakuwa ni 2-2, lakini Abe wana faida ya penalty moja. Anaenda jezi nambari 14 ambaye ni James, anarudi nyuma vizuri. James anaenda kupiga, weka goli kule! Wow! James, mimi ni James, nafanya the last warm up kukaribisha mchezo. Mabao 3-2, mabao 3-2. Anaenda Kabwe Raymond kumwambia golikipa Maguru, the way you are following the football is not the way that the football should be followed. Haufuati mpira kama mpira ulivyotakiwa kufuatwa. Tunakutegemea golikipa, ijapokuwa tayari Jean Kaula ameshindwa. Anaenda Gabriel, moja kati ya mabeki kinda kweli kweli, mchezaji wa nne wa timu ya GH Bilombe, matokeo yakiwa ni 3-2. Anaenda Super Gabriel, anatulia kweli kweli. Gabriel weka goli kule. Beza alikuwa amefuata, lakini mipango si matumizi, ilipigwa ya saa 9 hivi, yeye akaishia mpaka saa 7 hivi. Anaenda Ekyochi ya Jua. Mashabiki wanasema kwa lugha ya Kikorea kwamba aochwa ni moja kati ya lugha ambazo zina tafsiri fupi tu kwamba ameshindwa. Kama hujawahi kufika Korea brother, inakuwa ni muhimu sana kupafika, lakini nafasi ya kwenda Korea inakuwa ni ngumu zaidi. Mchezaji wa nne upande wa timu ya Abe ya Jos ya Jua aweka goli kule! Baba mzazi, baba ya Jos, mimi ni ya Jua, mimi ni ya Jua na ya Jua mengi. Huyu hapa alifungua akaunti ya magoli upande wa timu ya Abe wakati wakikutana na timu ya Abe, anasema nimevunjika. Abe wakifunga penalti ya mwisho, fainali inawahusu brother. Hii ni Kasaco TV Entertainment, na hii ni moja kati ya TV zenye burudani zaidi, kambi ya wakimbizi Nyarugusu. 4-2, tukimsubiri mchezaji wa timu ya GH Bilombe Sadi Wilonja, Sadi Baba Wilonja, Sadi mchezo maisha. Abe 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 wamechukua ushindi Abe dhidi ya timu hiyo GH Bilombe, mabingwa watetezi wa ligi ya watoto wadogo.
Football Club. Mashabiki wanaenjoy. Deza Sumaili Ngoboi almaarufu, moja kati ya magolikipa hatari hatari kweli kweli. Mimi ni Deza Sumaili. Unaweza ukajiuliza Deza na mikono mingapi? Ni vigumu sana kuona mikono ya golikipa. Anawapa burudani zaidi mashabiki wa timu hii ya Abeille, lakini anasema burudani ni muhimu brother. Hawezi kuamini kipi ambacho kimetokea. Hawa ni GH Bilombe, walisema kwamba wao ni zaidi ya yote, wakitokea kwenye final inakuwa ni adimu sana kupoteza. Hii leo ni wapi? Hapa ni wapi mashabiki mliosema kwamba Abeille hachukui fainali? Hapa ni wapi? Unaweza ukajiuliza. Abeille, Abeille, congratulations. Let us meet in a league that is coming. Hii ni Kasaco TV. Mimi ni Lopa P Captain El Milagroso. Nilikuwa nakuletea burudani safi sana ya watoto wadogo. Ligi imetamatika, lakini pia mashabiki wanapata raha duniani. Moja kati ya ligi zenye upinzani zaidi kweli kweli, na makwini wakisubiri kwa ajili ya kupata burudani safi. Hii hapa kombe ambalo Abeille wamelipata. Wamemwambia sisi ni Abeille. We often lift the cup, but this is not your time. This is our time. This is our time, and we have to write an history in a football club. Hii ni Nyarugusu brother, na hii ni Kasaco TV. Mimi ni Captain El Milagroso. Mashabiki wanaenjoy raha raha kweli kweli. Wanasema huyu ni Sumaili Deza. Wanaimba tunataka kombe yetu. Kombe ni muhimu zaidi brother. Usisahau ku like, comment, kushare kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.